Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Leo Januari 9 mwaka 2021, akaunti ya Twitter ya rais wa Marekani Donald Trump imefungwa rasmi na hataweza kutuma ujumbe wowote kupitia akaunti yake baada ya hapo awali kusitishwa kwa muda wa saa 12 kutoka mtandao wa Twitter. Kufungwa kwa akaunti yake ilifungwa kwa sababu za kiusalama. Kwa mujibu wa akaunti ya Twitter inayohusika na usalama wa watumiaji, imeandika kuwa baada ya kupitia maudhui yake kwa muda, imeamua kuifunga akaunti hiyo kabisa kwa sababu za kiusalama. Wameandika, baada ya ukaguzi wa karibu wa tweets za hivi karibuni za kutoka kwa akaunti ya Donald Trump, the real Donald Trump, na muktadha unaowazunguka, tumeisimamisha kabisa akaunti hiyo kwa sababu ya hatari ya kuchochea vurugu zaidi. Awali Twitter ilisema kwamba itampiga marufuku kabisa Rais Trump iwapo atakiuka sheria za mtandao huo wa kijamii kwa mara nyingine. Hatua hiyo ya Twitter inaweka wazi msimamo wake ikilinganishwa na Facebook ambayo ilimpiga marufuku kwa muda mara moja siku ya Alhamis. Donald Trump aliandika jumbe kadhaa Jumatano kwenye mtandao wa Twitter na kuwaita waliovamia jengo la bunge la Capitol kuwa ni wazalendo. Hii ni Elikunda TV, endelea kuwa nasi.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.